Na tumesema ya kwamba wafanyikazi wetu wote wa serikali, na mimi nawashukuru wafanyikazi wa serikali kwa sababu ya kujitolea na kufanya kazi hata ingawaje saa zingine hamuna vifaa ya kutosha. So many public servants work very hard and I want to congratulate them. Na tumesema ya kwamba hatutaki tena wafanyikazi wa serikali wafanye kazi ya siasa. Kazi ya siasa ni sisi wanasiasa na wale watu wetu. Kila mtu ako na watu yake, si ndio? Kila mtu ako na watu yake ya siasa. Si wamesimamishwa hapa wakasemekana kuna watu ya UDA hapa, si ndio? Sio ndio watu yangu ya kuendesha siasa? Malombe yako na wake ya kuendesha siasa, mwingine yako na yake ya kuendesha siasa. Tutawachanganya huko mbele watusaidie kuendesha siasa, lakini wafanyikazi wa serikali wafanye kazi ya serikali. Ile maneno ya chief sijui nani kufanyishwa kazi ya siasa, hiyo tumesema ikome na ikome na isikue tena katika taifa letu la Kenya. We want public servants to serve the people of Kenya equally with irrespective of what political affiliation they belong to. Ni mnanielewa? Mwananchi ako huru kuchagua anataka kuenda chama gani, lakini wafanyikazi wa serikali wamfanyie kazi mwananchi bila ya kujali huyu ni wa chama hii, huyu ni wa chama ile, huyu ni chama ingine. Wewe fanya kazi ya serikali kulingana na ile sheria na kulingana na code of service ya public service, ili tuwe na taifa ambayo kila Mkenya anaheshimiwa. That's what we want to do. Na nafikiri machief, county commissioner, regional commissioner wameelewa. Mimi sitaki regional commissioner anisaidie kazi ya UDA ama Kenya Kwanza, hapana. Hiyo nitafanya na wengine. Mimi nataka regional commissioner, county commissioner na wale wengine watusaidie kufanya kazi ya serikali. Weka amani, hakikisha mwananchi yako na ID, hakikisha yule ambaye anataka mambo yake ifanyike. Hiyo ndio kazi yenu. Hii ingine ya siasa tutakorogana na wale wa siasa, si ndio Wavinya? Eh, namna hiyo. Hata Wavinya amekubali. So tukubaliane namna hiyo, ndio Kenya iwe ni Kenya ambaye iwe nchi ambaye inaheshimika. Mwisho, mimi nataka mjue ya kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mimi nimesema ya kwamba hii serikali ambayo tumetengeneza ni